Kwa balozi.
Asante.
Hii kope vipi, ndo style mpya?
Hapana.
Okay.
Nilikuwa nalia kwa sababu nilikuwa nafurahia, sio kitu kidogo kusaini mkataba wa milioni 40 na nyumba.
Big time.
Asante.
Big time. Hii ndo fashion mpya by the way.
Hapana, sio fashion mpya kwa sababu nilikuwa nalia kope imeanguka imetoka na mimi nimeamua kuiacha, nitafanyaje sasa wakati kope imeanguka?
By the way. Sema ulinzi wako kama uko tofauti kidogo, tunaona Masai. Hii ni fashion mpya ulinzi wako?
Yeah. Hii ni fashion yangu mpya na popote utaponiona nipo na mabodyguard wangu wanavaa nguo za Kimasai. Wako wanne hao.
Big time.
Yeah.
Kama leo hivi umekuja, gharama za shilingi ngapi ambazo zimekucost kwa nao?
Kuwa nao gharama imenikosi kama milioni 3.
Wanasema?
Milioni 3.
Masai ni kweli mna mtoto hapa Masha?
Eh.
Yeah. Sema mama unalazimisha kusikia.
Ah, sijalazimisha, nimewasaidia kuitikia.
Okay, by the way.
Hawajazoea kamera si ati? Sasa wazee wataongea.
Masha, umetoa chozi pale na ni mara nyingi sana unakuwa unatoa machozi. Leo kitu gani sana ambacho umefanya mpaka umetoa machozi?
Okay, leo nimelia kwa sababu nimelia kwanza ni kitu kikubwa ambacho ni mkataba wangu wa kwanza. Ushafahamu? Ni kitu kikubwa. Ni milioni 40, sio hela ndogo. Unaona, na mkataba wote mmeuona bila drama bila nini. Pia nimepewa na nyumba ambaye mtaiona, tutaenda huko Sarasara, mtaona nyumba yangu. Kwa lazima nilie, sababu mimi nina kiwanja, nina eka 6 za kiwanja ambazo ziko kwetu Chanika huko. Nimenunua kiwanja toka 2007 enzi za marehemu Komba, ndo alinisaidia kuwa na iko kiwanja. Alinikatia yeye, alikuwa na eneo lake kule. Alinisaidia kama mtoto wake. Kwa hiyo sasa leo kupata nani, kuwa balozi wa Saffron na kupata vitu vikubwa kama hivyo inabidi nilie. Kwanza nalia na mengi.
Sababu ni mara ya kwanza pia.
Kwanza ni mara ya kwanza kama nilivyosema. Pia nalia na mengi. Aiza mzazi wangu angekuwepo tungekuwa tunatumia wote. Kuna babangu ambaye yupo hajafa, yupo hai. Lakini yeye amenikataa. Ananiona na kunisumbua, Masha njoo hivi. Njoo nikupe ulisi. Na babangu mimi ni Mpemba. Yuko hapo Pemba tu.
Wewe ni Mzanzibari.
Mimi ni Mzanzibari kabisa.
Speak about kwenye place pale sema kwamba ni Mzaramo.
Babangu mimi ni Mpemba. Mzaramu kwa sababu mamangu ni Mzaramu.
Okay, big time.
Mamangu ni Mzaramu amechanganyika na Umakonde.
Okay, kwenye press ya leo uliweza kumshukuru Harmonize. Tumeona tofauti kidogo kumshukuru Harmonize.
Hapana, mimi sijamshukuru Harmonize.
Speak about kwamba alikusaidia pesa ya kwanza kupanga.
Hapana, alinisaidia pesa ya kupanga, naweza nikasema ana roho nzuri, sikugombana na Amo, alinisaidia pesa ya kodi na siwezi kumuongelea vibaya. Ushafahamu? Lakini pia ni mara ya kwanza muda huu ambao mimi nilitoka WCB. Sio kwamba walishindwa kunisaidia WCB. Hapana, hawakunisaidia, hawakukataa kunisaidia.
Okay, Masha
Ila nilikuwa nimekonfuziwa kwenda huku kwa Amo.
Okay.
Lakini kilichonikuta mtu anajibrand yeye, hataki kuangalia wenzake.
akusaidie.
Kama wewe ni msanii unatakiwa uwanyanyue na vipaji wengine, usifanye uselfish wa kusema unajibrand tu wewe. Hapana, unatakiwa uangalie na wenzako ili waweze kula.
Labda kikubwa ambacho unataka labda afanye ili uweze kubaki pale.
Hapa wow, mimi ninachompenda Diamond ni kitu kimoja. Diamond yuko hivi. Anajiangalia yeye, anakuangalia na wewe.
Okay, right.
Umeelewa? Unajua kumsaidia mtu sio mpaka umpe pesa. Watanzania wajua wengi sana hawajui. Umeona? Kushare tu vitu vyake. Hiyo ni support kubwa. Support yake yeye Diamond kunipa mimi ndio imenifanya leo nimepata ubalozi. Ndio imenifanya leo mimi naitwa Masha Love. Je, nilikuwa kwa Amo kule nilikaa, mliniona mimi na ubalozi wowote? Maana tusiongee unafiki. Mliniona nina gari? Hata baskeli mliniona nimetumia?
Okay, sawa. Masha, tunaambiaje watu ambao wanamzungumzia nani Masha vibaya labda kwa ajili vitu ambavyo anafanya katika mitandao ya kijamii ambavyo wanaona sio vizuri? Kwa upande wako wewe una lipi la kuambia?
Kwa mimi hapa naweza nikawaambia kitu kimoja. Wasinizungumzie kuniona mimi ni chizi, kuniona taila. Ndio maana nikasema sanaa imebeba vitu vingi sana. Mimi naweza nikashukuru Basata. Basata waliniita kuniweka chini na kuniambia Masha utakuwa uishi hivi, utakosa ubalozi ukifanya. Na kweli ningekuwa naendelea kufanya vitu vya ajabu mtandaoni, sidhani kama ningekuwa hata balozi wa Saffron. Lakini mpaka leo hii kutokana nimekaa na wakubwa wamenisema unatakiwa upite huku, pita huku, sanaa yako ni nzuri, nilitengenezwa. Umenielewa? Kuna watu ambao wasanii mimi nakaa nao nafanya nao kazi, lakini kina Ozu, kina RayVanny, kina Diamond, Masha fanya hivi, hapo umekosea. DullaMakabila atakwambia Masha hapo umefanya hiko umekosea. Sasa mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najipostia tu, sikujua kama natafuta kutafuta, sijui kutafuta umaarufu. Nilikuwa naposti vitu kwa sababu ndo maisha yangu. Actually niko hivyo.
Sasa Masha, baada ya watu wengi kuzungumza mengi kukuhusu wewe, neno moja kwa inspiration kwa wadada ambao wametafuta na wameweza wanataka kufanikiwa kama wewe,
Naweza nikaambia wazidi kupambana ila waache kujiuza na kudanga. So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo Ambiance, nimeshajiuza 5,000 5,000. Umeona? Mpaka leo nimekuwa balozi tena wa 5,000 5,000 wa sabuni, sio kitu kidogo. Umeona?
Na nyumba hiyo labda ambayo umekabidhi.
Nimejiuza Bilcanas ya zamani, nimejiuza Masaki, lakini mpaka sasa hivi nimepambana, nimeolewa na mume wangu, ameoa.
Big time.
Masha, umefanya video ya Zuchu nyumba ndogo, labda kwa tukumbushe kidogo, labda ni shilingi ngapi alikulipa kwenye video ile?
Zuchu alinipa milioni 25.
Time, wow.
Milioni 25 kabisa nimelipwa ya Kitanzania.
Ilikuwa cash.
Na ilikuwa keshi, na ile nyimbo ya Zuchu ndio imenifanya mimi leo pia nimepata barozi, nimekuwa barozi. Cha kwanza.
Okay, big time. Okay, umekuwa ni mtu ambaye pengine unapush sana wasanii na namna moja kama Zuchu nowadays. Kibongo bongo kuna wasanii wengi wa kike. Kwa nini support ambayo unampush Zuchu leo ukaenda ukapush labda kwa NANDY, let's say kwa nini msanii mwingine wa kike?
NANDY, ngoja niongee kitu kimoja. NANDY mimi huaga namsupport. Ushafahamu? Ila mimi naweza nikasema kitu kimoja kwa sababu NANDY siku hizo za nyuma walikuwa na tofauti na nani, na rafiki yangu ambaye ni bosi wangu Gigi. Umeona? Kwa mimi nikaa nimeingilia.
Diamond.
Diamond hana tofauti na NANDY.
Okay, ni nani bosi wako?
Hajawahi. Bosi wangu mimi ni Gigy Money.
Okay.
Sasa chao niko hapa nimekuwa ambassador na wewe utakuwa uheshimu.
Tuendelee hapo.
Umeona? Hivyo basi NANDY nilikuwa namsupport vizuri. Lakini mwisho wa siku dada watu, mimi unajua napenda matani, nilimtania NANDY mchawi. Si mliona ile? Lakini nilikuwa live. Lakini mimi sikumaanisha mimi nilikuwa namtania, sijawahi kuingilia vitu vya watu. Siwezi kuingilia ugomvi. Leo nikisema niingilie ugomvi wa mtu, baadaye wale watu wakaja kuongea, mimi nita langu tekapo. Maana tusifanyane mambo ya kitulii hapa. Wote watu wazima. Mambo ya kitulii, kitulii toto mimi sitaki. NANDY mimi nitamsupport na nitaendelea kumsupport na nitamsupport.
So speak baada ya kumwita pale mchawi ndo mazoea kama amepungua pengine.
Lazima. Dada watu labda ameniogopa, ameniona Masha mbona snitch, lakini mimi nilikuwa namtania. Kama mimi nilikosea kusema vile, NANDY anisamee.
Labda ulibahatika kumwomba radhi kumpandia hewani bwana NANDY samahani kwa tumetoka tuongee.
Kama mimi nilikosea kusema hivyo. Kiukweli, kwa sababu nikimtumia message nilikuwa nampigia simu WhatsApp hakupokea. NANDY mwenyewe hata angekuwa angesema hakupokea. Umeona? Lakini nilishai kumwambia hata Lulu Diva, nilimwambia kwamba mimi NANDY labda nilimkosea sababu alikuwa amekaa mbali na mimi. Ni dada yangu, mpaka unajua amefikia hatua ambaye yani mtu akukasirika kukaa kimya inakuwa sio vizuri. Labda nilimkosea hivyo, sijui, au labda ana mambo yake.
Masha, umetaja sehemu ambazo umewahi kujiuza labda Billicanas, sehemu tofauti tofauti. Sasa hivi umeolewa. Labda mume wako akisikia hii interview kwako, labda na upande wake itakuwa katika hali gani? Atakuwa
Ananijua mimi ni msemaji ukweli. Umeelewa? Yaani uzuri ni kwamba yeye sio kwamba unajua kuna watu ambao wanaweza wakasema oh, Masha ameolewa na yule kijana, labda kijana atakuwa anataka kujulikana. Naomba niulize kitu kimoja. Mwanamume wangu mimi mitandao hapendi kabisa na ni mvulana mdogo tu. Mimi mwanamume wangu ana miaka 21. Mimi ana miaka 21.
Na miaka mtoto 2000 na mimi.
Ehe. Yaani ni mtoto wa 2000, ni mdogo wangu. Mimi ni mkubwa kushinda yeye.
Lakini back in the day usema na miaka 15 wewe Masha.
Muda mwingine miaka inazidi.
Labda kipindi kile wakati anakuoa, sasa tuingie kwa sababu ndo kipindi kile wakati anakuoa alikuwa anajua vitu kama hivi, labda amekuja kujua sasa hivi.
Hapana, yeye alikuwa hajui hivyo vitu. Msinigombanishe na ndoa yangu, waandishi wa habari komeni. Tena mkae kwa kutulia samanini. Mwanamume wangu vitu vyangu havijui, mimi nikikaa namwambia nishapitia mambo mengi, ila siwezi kumwambia vitu gani, lakini
Na anavumilia kabisa.
nishapitia. Ananiambia siwezi kumwambia nikakaa na mume wangu kumwambia mimi najiuza. Hakuna kitu kama hicho. Yeye ana familia yake, yeye ni Mpemba ujue. Umeona?
Mpemba.
Mpemba yeye. Ni Mzanzibari na yeye. Ushafahamu?
Wa kule kule.
Ehe, wa huko kwa nyumbani.
Okay, speak up hapo umesema.
Mwanamume wangu mimi kabla bado sijatoka, ananijua mimi naitwa Masha. Kwa hiyo yeye hajui kama mimi najulikana, nioni Samia, anaona kama Taila, anaona tu kama tu chawa, yani anielewi.
Sasa sababu za yeye kuamua kuolewa ilikuwa ni zipi ambazo zikapelekea?
Sababu za kufanya yeye kunioa mimi.
Na wewe pia kuamua kuolewa.
Mimi sababu za kufanya niolewe naye kwa sababu ni mwanamume wangu hawezi kulala mpaka ashahadie. Yeye ni Muislamu kama mimi. Umeelewa? Leo mimi ni mara yangu ya kwanza kubandika kucha, lakini nikitoka naenda kutoa.
Wow.
Kama kweli mnanyojigi siwagi na kucha mimi.
Yeah.
Ila kwa sababu leo ni kitu kikubwa lazima nipendeze.
Lakini wewe pia tujiona pete.
Pete yangu ya ndoa ipo.
Tunamalizia.
Ipo. Nilivyokuwa nakuja huku mbio nakimbilia nimeisahau kwenye gari lakini ninayo.
Tunamalizia okay.
Hivyo basi, hii ni interview Dar es Salaam tofauti.
Masha la mwisho. Umesema alipo Haji Manara na wewe upo.
Haji Manara, ngoja niambie kitu kimoja. Alipo Haji Manara na mimi nipo. Ushafahamu? Haji Manara mimi ndo aliniconvince kwenda Simba. Umeona? Nilikuwa sipendi Simba, sielewi. Hata mume wangu pia nyumbani kipindi hicho ambacho hajanioa alikuwa ananiambia Masha, oh, nani twende mpilani. Mara ya kwanza naenda Taifa na kushirikia nani Simba sijui mpaka nimeizoea, lakini kwa sababu yeye tunampenda Manara anavyoongea, akapiga zogo hili, kafanya hivi, kafanya hivi. Nyinyi Manara nyinyi mnamjua. Umeona? Leo hii Manara hayupo na kakule nasubiria nini? Tukutane hiyo Jumapili.
Hivi tunakuelewa vizuri.
Simba ni leo tarehe 29 Jumapili ndio tutakutana hapo Taifa. Shughuli ishakuwa kubwa na mimi mwenyewe hapa nilipo GSMO ishanichukulia jenzi yangu, hivyo ninavyotoka hapa ninakuita kijenzi changu, ninakuwa pambe barabarani kuifanya shengesha na Haji Manara.
Okay. Speak up hapo, kuna watu wanamchukulia ni Manara kama negative kwamba ametusnitch kafanya hiki na hiki. Hizo comments kwake unazipokea?
Kwanza mimi naweza nikamwambia tu watu wanaomchukulia Manara nani kumchukulia yeye ni snitch wakome. Umenielewa? Naweza nikakomesha hapa koma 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 koma. Waliatangilia wenyewe wale wa kule nani Kanega Kayai. Umeelewa? Wao ndio waliakanyaga.
Kuyakanyaga Manara kama unavyomjua, kwamba kama mpira mmeupiga kushoto na mimi naupiga kulia. Anayekupiga kofi la kushoto na wewe mpige la kulia. Tunaenda moja, hatua ngazi kwa ngazi. Hapo Manara ana makosa gani? Wamuache mzee watu atafute. Manara walitaka kumpoteza. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wale walitaka kumpoteza Manara na Manara kawakomesha.
Kivipi labda?
Kwa sababu vitu walivyokuwa wanafanya huyo Babla si kadadla si dadla, anaitwa dadla. Dadla si ni nani?
Unamjua hivi Masha, tunaamini kwenye uchawi katika kazi ambayo tunafanya. Tunaamini uchawi kwenye kazi ambayo tunafanya.
Mimi siwezi kuamini tena, naamini Mwenyezi Mungu, na ndio maana na swali na kufunga. Kila Alhamisi na Jumatatu lazima nifunge.
Lakini uchawi kurogwa wewe.
Mimi sijawahi kuroga na sijawahi kuroga na siamini uchawi kama upo.
Kurogwa.
Mimi sijawahi kuroga na hakuna kuniroga. Kwa sababu mimi mwenyewe napigana kama confused. Sasa kwa nini uniroge? Nimekufanya nini?
Okay.
Utaniroga tanga mimi ndio hivi ndio kwanza na saini mikataba mikubwa, nina nyumba, nina kiwanja changu mwenyewe nilinunuaga zamani. Maisha yangu yanaendelea. Sasa utaniambia mimi ndio tuende kwa roge? Muamini Mwenyezi Mungu, acha kusema ya nini?
Okay.
Omba, muombe Mungu. Msena acha shirki. Shirki wao waloroga mpaka sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Huyo Babla kwani hajamloga Manara? Yule Babla amemloga Manara. Ndio.
Shika hapo hapo, labda wanaweza wakadai uthibitisho.
Stop, manager anamalizia.
La.
Mimi sina muda kufuata hiyo, sina muda. Sina muda. Sina muda. Mume wangu nakaa naye nyumbani tunalala na jenzi jekundu, mimi na njano.
Ikitokea Simba anakuhitaji labda wewe msemaji wao vipi?
Mimi siwezi kuwa msemaji wa Simba wala sitaki.
Kwa nini?
Sina muda. Nitakuwa Yanga kwa sababu Yanga mimi naipenda kindakindaki na nilikuwa na siku nyingi. Maana kama unafiki unafika.
Okay, Masha, shukran sana.
Okay, fine, thank you. And waandishi wa habari mimi nawakubali sana. Mmenifanya nimekuwa Masha Manyonyo. Nyinyi bila ya nyinyi wanasemaje vile? Yaani nyinyi mimi nisingekuwa Masha.
Okay.
Bila ya nyinyi nisingekuwa Masha. Sio wanasema hivyo?
Yeah.
Mazulia yenu ya kijani na leo nimewatandikia zulia la Kimasai. Hivyo basi niko na mabodyguard wangu, tunaondoka kama hivi. Tuondokeni, njooni kwa nyuma kitaratibu. Gang chong chong.